Kama mimi mahali hapa nikafuatilia kwamba ni nani anayesumbua, kwamba makanisa yapi ni mangapi na ni nani anayesumbua.
Yeah. Yeah. Mm. Okay.
Kwa hiyo nikawa nimeshuka hapa kutembelea ili eneo mjini nzima, tukawa tumegundua hili kanisa pia limehusika kwa muda mrefu, hili la TAG Swaswa,
Mm. Mm. Kanisa lipi? Ambako ndo uko wewe saizi hapa.
ambapo ndo naabudu sasa hivi.
Okay.
Yeah. Tukafuatilia historia yake, ili kanisa la muda mrefu.
Mm.
Fuatilia historia yake, mwenyekiti akaanza kunipa historia yake, namna ilivyoanzishwa na namna walivyojaribu kufuatilia, kuliharibu, kutuma maajenti, lakini ikawa imeshindikana.
Mm. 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 Ndio. Ndio. Mm. Mm. Okay.
Yeah, kwa hiyo nikamwambia tutafaulu kwa sababu mimi sikuwa na historia ya kushindwa vita.
Yeah. Mm.
Sikuwa na hiyo historia.
Okay.
Sasa baada ya kugundua kwamba huyu mchungaji ndo kisababishi, ikabidi niende kujipanga, maana tulipima vita yake.
Mm. Mm. Okay.
Wale wanapima ile, tuseme ile nguvu ulionayo, wanakupima inaanzia wapi.
Okay. Mm. Sawa.
Kwa hiyo nikawa nimepima mazingira ya vita mahali hapa, kila kitu, nikarudi tena Dar es Salaam.
Mm. Okay.
Niliporudi nikakaa kama wiki moja, ndo sasa nikawa nimekuja mimi kwa ajili ya kumbeba, ya kumchukua, kumfuata mchungaji.
Mm. Okay, sawa. Okay. Ndio.
Kwa hiyo nilipofika hapa ilikuwa ni 2019.
Mm. Okay.
Nilipofika hapa, nimefika hapa ilikuwa ni Jumatano mchana, naweza nikasema ni jioni, maana saa 10, muda wa saa 10 hivi.
Mm. Mm. Okay. Jioni. Mm.
Nilishuka saa 10.
Okay.
Niliposhuka viongozi wakanipokea kama katibu na wenzake walivyonipokea.
Mm. Mm.
Hasa ilivyoniletea shida kwamba wale wana utaratibu kwamba kama anakuja kiongozi mkubwa lazima awe na wenyeji watakaompeleka eneo husika.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Okay.
Sasa baada ya kunipokea, tumejiandaa ili tuanze kuja huku.
Mm. Yeah.
Nimepima hili kanisa, nimemuona mchungaji na nimeona kabisa naenda kushuka sehemu fulani.
Yeah. Yeah.
Wale wakasita mimi kunisindikiza, yani kunileta ya wenyeji, kunileta mahali hapa.
Wenyeji wako. Okay. Yeah.
Wakawa wamesita, wakawa wamegoma.
Mm. Okay.
Sasa kwa sababu mimi nilikuwa kazini, nikamwambia basi acheni mimi niende peke yangu.
Mm. Yeah.
Basi nikawa nimeanza safari kutoka Mipango, na katika safari wale wanakuwa yani kama kuna darubini fulani hivi, ile kanisa wanakuwa wanaliona kwenye macho kwamba atakapoenda kushuka na yale mazingira kila kitu.
Mm. Mm. Okay. Mm. Yeah.
Kwa hiyo akiwa juu anaona mazingira kabisa yote.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikawa nimeona mazingira yote na mchungaji kawa namuona yupo ibadani kila kitu.
Mm. Okay.
Anaingia ibadani, amehubiri, amehubiri.
Okay. Mm.
Nikaanza safari.
Mm.
Nimeanza safari, nipo juu, ilikuwa ni jioni.
Mm.
Nipo juu nakuja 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 nakuja.
Mm.
Sasa nilivyokaribia, nadhani ukiwa hapa nyuma kidogo hii magharibi kuna majaruba.
Mm. Yeah. Okay.
Alafu kuna mabwawa wanaita mabwawa machafu ya serikali, wanaweka maji taka.
Okay. Mm.
Sasa nilipofika lile eneo, hali ya hewa ikaanza kubadilika kule juu.
Mm. Uko juu.
Yeah.
Okay.
Ikaanza kubadilika.
Mm.
Halafu nikaanza kuona upepo unazidi, unakuwa mwingi.
Mm. Okay.
Sasa nikaendelea kulazimisha.
Mm.
Sasa nilivyoona ile hali inazidi, wale wana tabia ya kupunguza nini mwendo, ile speed.
Okay. Mm.
Nikataka nipunguze kwamba niende mwendo wa taratibu, ikashindikana.
Yeah. Yeah.
Kadri ninavyopunguza zikawa kama breki zina fail.
Mm. Okay.
Maana kile chombo kina, yani tuchukulie tu ni vyombo vile vya kawaida ya usafiri, maana vina breki, unaweza kukicontrol.
Usafiri fulani. Mm. Mm.
Sasa ile namna ilivyotaka kukicontrol kikagoma, kikaanza kugoma, alafu ile spidi ikawa kubwa zaidi, nikavutwa.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Nilipofika hii eneo kukaribia sasa, kwamba kwa mawazo yangu kwamba nishuke ni hapa kwa mchungaji Wilson Msafiri Malenda, kwamba nishuke nimchukue, ikawa imeshindikana.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Okay.
Alafu kuna nguvu ikawa inaninyonya mimi, ikanivuta kuongeza spidi kupitiliza.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa naendelea juu, ile spidi imeongezeka, nikawa nimepitilizwa, nikaenda kushuka nyuma hapa ya hili kanisa
Mm. Mm.
Okay.
Kuna kanisa jirani hapa linaitwa EAGT Ilazo West.
Eh. Eh.
Kwa hiyo nikawa nimerushwa pale.
Eh.
Kurushwa ndo nikawa nimefika pale.
Mm.
Hasa katika mazingira ambayo nilirushwa ilikuwa ni mapema,
Mm.
na yule mchungaji alikuwa anakuja kwenye hiyo siku ya ibada, kwenye hiyo ibada mchungaji wa ile kanisa akawa amenikuta pale.
Mm. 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 Okay.
Hasa kunikuta pale na mimi mazingira sasa yamepotea, kile kitu ambacho nilikuwa nacho kwenye macho kikawa kimepotea pale.
Mm.
Nikawa nipo kwenye mazingira ambayo sio sahihi.
Okay.
Najiuliza shida nini?
Mm.
Hasa wakati natafakari pale watu wakawa wamenijia.
Mm.
Sasa wale kuna ya
Wananchi. Okay, kwa ule kushushwa chini ukatolewa kuendelea kujificha, ukawa wazi na watu wanakuona katika macho ya damu na nyama.
sasa ya sasa mimi kwa fahamu zangu mimi nilikuwa yani na nishafikiria kwamba nimejificha, kwamba mtu yoyote anioni,
Mm. Mm. Okay. Okay.
lakini huku kimwili tayari nishafunuliwa, nipo wazi, watu wananiona kama kawaida.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Unaona, watu wakaja pale na nini, baadaye kilichofanyika sijui waliomba, sielewi, lakini mimi nilichogundua pale kwamba nilivyoona hali imebadilika na nikaanza kusikia, kwa sababu ambacho nilikuwa nasikia mimi ni kelele za watu, maana nilikuwa na macho tofauti ya kibinadamu, nilikuwa na macho ya kichawi.
Mm. Eh, eh. Mm. Eh. Okay. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ukiwa na yale macho huoni hao wanadamu wa kawaida, labda mtu uliyemuingiza kwenye vita, yani mtu maalum umemconnect kwamba nitafikia hapa.
Mm. Mm. Mm.
Maana anakuwa ni macho maalum. Ambacho mimi nilikuwa nasikia sasa ni sauti zile kelele kwamba katokea wapi, ni mchawi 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 mchawi.
Mm. Okay. Mm.
Sasa zile kelele nilivyosikia nikaona hapa nimepotea, sipo sehemu sahihi.
Mm. Okay, okay.
Akili ilikuja kwamba ikabidi nirudi nikajipanga upya, nitafuta njia nirudi.
Yeah. Mm. Okay.
Sasa nikatafuta mazingira ya kuondoka pale.
Mm.
Sasa wakazidi kelele na nini, tumoji tumoja, apigwe apigwe. Nikazunguka nikapiga raundi kama mbili hivi, nikazunguka mduara katika roho.
Kupigaje raundi? Katika mwili, katika roho.
Sasa yani mimi yani nafanya kitu ambacho nakielewa ulimwengu wa roho.
Mm. Okay, okay.
Sasa huku wao, hiyo sasa nimekuja mimi kusimuliwa kwamba wao waliona nimepotea kama jini.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo nilivyorudi kabidi nikajipange upya.
Hebu tuelezee raundi ulizopiga pale.
Zile raundi yani kwamba kwa upande wangu ile style niliyotumia pale unakuwa yani tuseme kwamba kunakuwa na namna fulani ya kuondoka, yani style fulani kama nilivyoelezea juzi kwamba namna wanavyoingia kwenye nyumba.
Kwenye kupotea kwako pale eh. Mm. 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 Yeah.
Kwa hiyo nilivyotaka kuondoka ni unatengeneza kama mduara, unazunguka, unakuwa pia na nguvu ile inayokufanya unaongea maneno, afu kabla hujaondoka unakuwa unazunguka kama raundi mbili hivi.
Yeah. Mm. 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 Okay, okay.
Yeah, nikawa nimezunguka pale nikaondoka.
Mm. Mm.
Nikawa nimeondoka. Kwa hiyo huku sikubaki kama ile jeshi nilivyokuelezea juzi kwamba mchana ana uwezo wa kuondoka ye halisia afa akaacha kitu.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sikubaki kwamba labda niwaachie nini kitu chochote, nikawa nimeondoka mimi kama mimi.
Mm. Okay.
Nilivyoondoka kaenda kukaa kutafakari, hivi kilichonizuia ni nini na kilichosababisha ni nini?
Mm. Mm.
Na nilivyopima nikaona kanisa lile lile, hili kanisa nikaona kama lilivyo vile vile.
Mm. Mm. Mm.
Nikajiuliza kwa nini imeshindikana kufanya nilichokifuata na yule ana nini pale.
Mm. Okay. Mm.
Nikaanza kupata majibu na kupata hasira kwamba kwa nini ameamua kuniaibisha.
Mm. Okay.
Unaona, kwa sababu wale jamaa hawakubali kushindwa ya na hawachoki.
Mm. Mm. Okay.
Basi nilivyoona ile hali nikajipanga tena upya, maana kwa Jumatano nikakaa hiyo Jumatano usiku najipanga kwa ajili ya vita, tunaweka mazingira.
Yeah. Mm.
Alhamisi nikawa nimewasiliana pia, nikamuita mwenyekiti wa Chawi Dodoma kumuulizia, kanipa historia ya hili kanisa la TAG Swaswa,
Mm. Mm. Yeah. Okay.
kanisimulia vitu baadhi namna wao walivyokuja wakakwama.
Mm. Mm.
Kasema sawa. Sasa alivyonisimulia nikamwambia mimi nitaenda.
Mm.
Nikawa nimeshuka tena Ijumaa, nikajiandaa, nikaanza kuja, nikawa nimeshuka hapa, ilikuwa Ijumaa usiku.
Mm. Okay.
Ilikuwa Ijumaa usiku, nilipofika hapa nikakuta wanaendelea na ibada ya mkesha usiku.
Mm. Mm.
Nikamkuta mtumishi huyu ambaye Nilikuwa naye jana.
Yeah.
Kwa hiyo Emmanuel alikuwa ni kama mzee wa kanisa, ndo alikuwa anahubiri.
Mm. Okay.
Hasa wakati nipo nje nikasikia kama kuna matukano, yani anatukana, yani alikuwa anahubiri.
Okay. Mm.
Mimi naweza nikasema kwa sababu nilikuwa kule sasa, nilikuwa naona zile kauli ni tofauti.
Yeah. Tofauti. Mm.
Anazungumzia habari za wachawi, sijui mtakufa nyewe wachawi na nini.
Mm.
Nikawa nimeshtuka pale, nikasema hivyo mtu anayeongea yani kivipi? Kwa sababu pia nilikuwa unajua kama ulivyosema mtumishi kwamba shetani muongo, yani anakudanganya, anakupa macho fulani ya udanganyifu.
Mm. Yeah. Udanganyifu. Mm.
Hasa kwa namna mimi ambavyo nilikuwepo na level ambayo nilikuwepo, yani kuna hali fulani unadharau watu, unaona wapo chini sana.
Mm. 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 Okay.
Yeah. Sasa kuangalia mtu anayetukana wachawi ni mdogo, na yule jamaa alikuwa anamuona kama mtoto mdogo hivi kabisa.
Mm. Okay, okay. Mm.
Nimemshangaa pale, kabidi niingie wapi?
Mm.
Ndani.
Mm.
Sasa mimi na yani kwa uhalisia ambao nilikuwa mimi, nadhani mtu yoyote hanioni, nipo kwenye kujificha.
Mm. Okay, okay.
Nimejificha kwenye madawa kwamba mtu yoyote hanioni nafanya kitu kwa siri.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, naharibu vitu kwa siri.
Okay.
Kumbe nipo wazi.
Mm.
Unaona?
Mm.
Yaani inaonekana hadi katika ulimwengu wa mwili watu wananiona, sitambui.
Watu wanakuona ila wewe hutambui. Okay.
Ndio kilichokuja kunishangaza.
Mm.
Nimeingia kanisani, nimekaa, wanaendelea, wanaendelea, wanaendelea.
Mm. Mm.
Sasa mimi kwenye mikono, kwenye mwili mzima nilikuwa nimevalishwa nguvu, na kila kiungo ile nguvu inakuwa na kazi yake.
Mm. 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 Okay.
Sasa kwenye mikono kuna nguvu fulani ukimtumia mtu hivi, unaisha ile nguvu alionayo, inakuwa inamvuta ile nguvu ya kwako.
Kuona. Mm. Okay. Mm.
Sasa nimekaa pale nikawa natuma ile nguvu.
Na una muonekano gani hapo kanisani? Yaani watu wanakuona upo katika muonekano gani?
Yaani sasa mi
Mavazi yako ile ya yapi?
ule muonekano wao ndo walikuwa wanafahamu, lakini mimi wale hisia nilikuwa katika hawakuja kuniambia.
Au kukwambia? Tutaongea na Emmanuel atatuambia pia.
Yes.
Ehe.
Sasa baadaye nimefikiria natuma ile nguvu ni kama vile haifiki.
Mm. Mm.
Yaani hainipi taarifa kwamba kitu chochote kinatendeka.
Okay. Yeah.
Nimekaa pale mpaka hadi saa 6 usiku kama wanaelekea kumaliza ibada.
Mm. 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 Mm.
Sasa nilichofahamu mimi nikasema hapa nitumie mbinu fulani, maana mchungaji siku hiyo hakuwepo.
Mm. Okay.
Ile sura ambayo nilipima kwenye macho kwamba ni huyu naenda kumchukua, hakuwepo hiyo siku kwenye mkesha, akawa amemwachia mtu mwingine, nilikuwa namuona pale.
Mm. Mm. Okay, okay. Mm.
Sasa fahamu zikanijia kwamba ngoja nimchukue huyu, nikamhoji huyu, kwa sababu tukimbana huyu atasema mchungaji yuko wapi.
Mm. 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 Okay.
Ndo akili zikaanza kunijia pale.
Okay.
Sasa nilipoanza kuwaza hivyo kwamba nitamchukuaje, ndo mimi nikakumbuka kurudi katika uhalisia wa nini wa kimwili, nikawa siwezi ile.
Mm. Mm. Yeah. Okay. Yeah.
Sasa siwezi, sijui Mungu alikuwa yani pale ameweka nini, lakini yani naona mimi siwezi, kumbe nimefunuliwa kabisa wazi, nipo wazi, naonekana tu kawaida.
Mm. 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 Kawaida, yeah.
Lakini mimi nikijaribu katika ulimwengu wa giza kujibadilisha, naona kama siwezi, lakini kumbe nipo wazi pale, wananiona kila kitu ninachofanya na nini.
Mm. Okay, okay. Mm. Yeah.
Sasa baadaye nikawa naongea na yule jamaa, mimi nikawa nimemfuata.
Mm. Mm.
Sasa kumfuata akawa anasogea mbali, yani kama distance ya kunikimbia.
Mm. Mm.
Sasa walikuwa na mshirika hapa, ni kijana fulani hivi mdogo.
Mm. Mm.
Ikabidi nitumie mbinu hiyo.
Mm.
Yule kijana ikabidi nimpige majipu haya vidonda, vidonda mwili mzima, piga nani vidonda vidonda.
Okay. Mm. Mm.
Nikawa nimeongea nikamwambia bwana, na yeye alikuwa ndo kiongozi, yani kama mtunza hazina wa huu mkoa wa Dodoma kwenye uchawi.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia bwana, ongea na huyo mtu, na kwenye kuongea naye mwambie
Mm.
akusaidie, mweleze tu kawaida kwamba ulikuwa nyumbani, ukirudi nyumbani mama yako anakupiga na nini, akusaidie uende kulala kwake.
Mm.
Akasema sawa. Baadaye akamuita, ni kijana mdogo, nadhani ilikuwa darasa la 4 hivi.
Mm. Okay.
Akaenda yule kijana akaanza kumwelezea yule mtumishi, bwana, ni muda ule ule.
Hiyo ni siku nyingine? Muda ule ule.
Muda ule ule kwenye mkesha.
Kwa ina maana alikuja naye hapo au?
Ya alikuwepo hapo.
Alikuwepo au alikuja kanisani?
Alikuwepo.
Au mlikuwa mpo kwenye mission naye?
Hamna, alikuwepo. Yaani sema ndio yeye alikuwa mwenyeji hapa ili eneo la kanisa, ila katika mawasiliano ndo walikuwa wanatupa zile nini detail na nini.
Yeah. Mm. Yeah. Okay.
Yeah.
Nilivyomwambia akasema sawa. Akajibadilisha pale. Akawa amejibadilisha vidonda vidonda, unaviona kabisa. Kama amejibadilisha, kaongea na yule mtumishi, akamwambia mimi nikirudi nyumbani mama ananipiga, angalia mwili umejaa vidonda, napigwa, hataki mimi niabudu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naomba unisaidie nikalale.
Mm.
Akasema sawa. Alivyomwambia akasema lakini nina mgeni pia hapa na yeye nyumbani mbali, kwa hiyo naomba msaidie twende nyumbani.
Mm. Okay.
Yeah.
Mm.
Tukaenda kwa sababu alikuwa ananiona mimi, tukaenda maana alianza kunihisi na wao walikuwa wawili na sisi tupo wawili.
Mm. Mm.
Tukaenda.
Mm.
Wakati tunatembea tupo njiani, wakaanza wakatuambia hebu tunaomba mtusubiri hapa. Na yule mwenzake nadhani alikuwa ni mkurugenzi wa vijana.
Mm. Okay.
Tunaomba mtusubiri hapa. Wakawa wametutenga kidogo, wakawa kwenye umbali.
Mm. Mm.
Unaona? Sasa wakati wanaongea sisi tunasikia kila kitu.
Yeah.
Yule mwenzake akamwambia, hawa watu mtumishi sio wazuri.
Mm.
Mimi nahisi wamekuja kimtego.
Mm.
Unawaonaje? Wakaanza kutujadili, ila sisi tulikuwa tunasikia kila kitu.
Mm. Okay.
Maana pale yani unakuwa katika muunganiko fulani.
Mm.
Wakaanza kututeta pale, wanasema sasa yule mkurugenzi wa CS akawa ameongea ongea akasema, unaonaje tu tuwaite watu wengine hapa waweze kutusaidia kwa sababu hawa sasa namuona yule jamaa sio mtu mzuri, mwangalia kwenye macho.
Mm. Mm. Yeah. Okay.
Na mi kabla Yesu hajanibadilisha nilikuwa tofauti kidogo, nilikuwa siwezi kutazama, yani kama nilivyotazama mtu sasa hivi.
Mm. Mm.
Baadaye yule mtumishi akasema, wewe ni mashaka yako tu, mimi hawezi kunifanya chochote, twende nao.
Okay. Mm.
Tukaenda tukafika hadi pale nyumbani kwa huyo mtumishi.
Yeah. Uh-huh.
Tulipofika akatuambia nyumbani kwangu mimi ndo hapa.
Yeah. Mhm.
Hasa kwa kumchukua yule nani?
Yeah.
Yule mtumishi Emmanuel atuelekeze mchungaji uko wapi.
Emmanuel. Yeah. Okay.
Tukambana hata kwa adhabu, labda kumkata hata mikono na angezungumza.
Yeah. Mm. Okay.
Sasa tulipofika mle ndani ikabidi mimi niwasiliane na watu wengine ambao ni wachawi kwamba waje kutusaidia kumchukua.
Mm. Mhm. Yeah. Okay.
Yeah. Tumeingia mle ndani, yeye akawa amelala.
Mm.
Sisi mimi nikawa nimelala mwanzoni mwa kitanda pale, yeye akawa katikati.
Okay. Mm.
Imefika kama saa 7 hivi tukaanza kumshikashika, tunamchezea na wale wenzetu wakawa wamekuja mle ndani, wanazunguka wanapiga ngoma, walikuwa kama 20 wamekuja mle wanacheza na nini na kila kitu.
Mm. Mm. Okay. Okay. Mm.
Hasa wamezunguka mle, tumekaa saa 8, maana yangu ilikuwa kwamba tuchukue twende naye makao makuu Dar es Salaam, tukamhoji kumbana, baadaye atupe mchungaji yuko wapi atuambie.
Okay, okay. Ndio, ndio.
Sasa tumekaa, baadaye sasa kilichotokea kwamba yani hicho cha ajabu, nikaanza kusikia kama kuna joto fulani mle ndani.
Mm. Mm.
Lile joto tuseme kama umesogelea moto fulani mle ndani.
Okay. Mm.
Alafu mimi ikaanza kunipata jasho.
Mm.
Alafu fahamu zikaanza kuondoka.
Mm. Okay.
Yaani kama nikawa kama sielewi, yani ule ufahamu ambao nilikuwa nao ukaanza kama kupotea.
Mm. Okay.
Alafu nikaanza kuona kama giza hivi.
Mm.
Sioni hata ndani mle.
Okay.
Hasa ile hali imetokea, tukawa tumepotezwa kabisa, hata ile kuona mtu mwenzako yupo hapi ikawa imeshindikana.
Mm. Okay.
Yeah, hata kusikia mtu anaongea ikawa ni ngumu.
Mm.
Sasa ile hali kasumbua saa 8, ni kama ilichukua masaa 3 hivi.
Okay.
Mimi nakuja kushtuka ilikuwa ni saa 2.
Mm.
Ile hali imetoka ile si nani ile kupotea ufahamu. Nilikuwa najitambua kabisa kwamba nipo wapi?
Mm. Yeah.
Ile hali ya kuwaza nipo wapi, ila kuona hivi ni giza tupu mle ndani.
Okay. Mm. Uone.
Uone.
Okay.
Sasa nimekuja kushtuka saa 2 ndo naanza kuona mwanga hivi.
Mm.
Saa 2 asubuhi.
Mm.
Yule jamaa ndo akananipiga piga. Nye nye nye, amkeni.
Mm.
Sasa saa 2 huwezi kumwangia mtu yoyote.
Okay.
Maana ile mizimu ile nguvu ina muda wake wa kufanya kazi.
Mm.
Ile nguvu yake ilikuwa ni mwisho saa 11:30.
Okay. Okay.
Ilikuwa ni mwisho hapo.
Mm.
Ikifika muda ambao imepangiwa inatulia.
Okay.
Unakuwa unaweza kuwa mtu wa kawaida au ukatumia maarifa mengine.
Mm. Okay.
Basi sasa ilivyofika saa 2 jua limetoka, nikawa nimepigwa kama butwa fulani hivi kushangaa.
Mm. Yeah.
Vipi?
Mm.
Sasa tumekaa pale ndo akaanza kunihoji, wewe umetokea wapi?
Mm.
Wewe vipi na nini?
Mhm.
Nikawa mimi siwezi kumuelezea, yani siri nilionao mimi.
Okay.
Nikawa simuelezei.
Mm.
Kaniambia Ila nyie lazima mzungumze, nyie si watu wa kawaida.
Mm.
Umetokea wapi?
Mm.
Nikamwambia mimi nipo hapa hapa Dodoma na nini.
Mm.
Nikamwambia pale, nikamwambia naomba niondoke.
Mm.
Sema sawa, lakini kuna siku tutakutana. Kaanza kuongea yani kwa sababu yeye alikuwa tuseme katika uhalisia wa kimwili, mimi nipo kiroho.
Mm. Yeah.
Yaani kuna vitu vingine kwa simuelewi.
Okay.
Mimi nikaondoka.
Okay.
Nilivyoondoka, nilivyotega mgongo, nikawa nimenuia pale kuongea kimzimu, kawa nimefanikiwa kuondoka.
Okay.
Kurudi huko nilipofikia.
Lakini pale uliondoka kimwili.
Sio kimwili.
Mm.
Huku sasa kwa sababu tayari naweza nikasema mara kuna mazingira mimi asilimia kubwa mazingira ambayo yalianza kuendelea wamenisimulia mengine.
Yeah. Yeah.
Mengine mimi sikujua, lakini pale mimi niliondoka katika ushirikina, yani kwa nguvu.
Mm. Okay, okay.
Unaona?
Mm.
Kwa nguvu ya mzimu nikawa nimefanikiwa kutoka pale.
Okay.
Nikarudi mpaka nilipokuwa nimefikia.
Mm. Mm.
Nilivyorudi nikawa nimeongea na yule katibu kumuelekeza, kumueleza, akaniambia I see.
Yeah. Mm.
Yaani pale hutaweza kwa sababu si tumepambana sana.
Mm. Yeah.
Labda tutumie mbinu nyingine. Nikamwambia sawa.
Mm.
Nikawa nimeongea naye nikamwambia, nikamuita yule mwenyekiti wake na viongozi wote, kamati yote ya mkoa huu.
Yeah.
Nikamwambia sasa ni jambo dogo sana. Maana ilikuwa Jumamosi asubuhi. Nikamwambia kesho hapa tutafute watu kama wawili, sababu wale pia wana waandishi wa habari.
Mm. Mm. Okay.
Unaweza kusema wanatumia kamera kama hizi, japo sio kama hizi, lakini mfumo kama kazi yako hii.
Mm. Yeah. Okay, okay.
Kuchukua matukio na kupeleka detail kule.
Yeah. Okay, okay.
Sasa nimekaa nao nikamwambia sasa mbinu ambayo tutakiwa tuitumie, tuchukue nini ile picha ya lile kanisa, ile madhabahu, tupeleke watu wawili waandishi wa habari ambapo wapo kwenye kitengo hicho.
Mm. Yeah. Mm. Mhm. Yeah.
Nikawa tumeongea na mtoto wake na yule mama mwenyekiti wa wachawi, na yeye alikuwa anataka kugombea gombea awe ashike cheo cha yule mama, maana yule mama alikuwa anapanda ngazi aongoze mikoa mitatu hapa Dodoma, Morogoro na Dar es Salaam kama mwenyekiti.
Mm. Okay. Okay. Yeah.
Basi nikamwambia tunamtaka mtoto wako, na rafiki yake alikuwa Morogoro, eneo moja inaitwa Ifakara.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Nikamwambia hawa tunawataka wachukue lile kanisa picha na washirika wote kesho wakiwa wanaendelea na mchungaji, alafu tuangalie wapi na nani anasumbua pale.
Yeah. Mm. Okay.
Kasema sawa. Tukawa tumewaleta wale watu ile hiyo hiyo Jumamosi, tukaongea nao tukawaelekeza kwamba mkiingia kesho na nini na nini, chukueni madhabahu yote washirika na nini mtuletee.
Mm. Mm. Mm.
Kasema sawa. Walikuwa ni waaminifu.
Okay.
Kesho yake wakaja ile asubuhi pale kwenye kambi, wakafika, tukaongea nao.
Mm. Mm. Mm.
Tulipoongea nao wakawa wamekuja muda wa saa 2 mpaka hapa.
Okay.
Walivyokuja hapa wapo kabisa kikawaida hivi.
Yeah.
Kama washirika tu.
Okay.
Yaani wanakuja kama watumishi na nini.
Yeah, yeah.
Walipokuja
Yeah.
nadhani sijui walijitambulisha au kujitambulisha, sasa hiyo si fahamu. Wakawa wamekaa kanisani, baadaye bado inaendelea, wakawa wanachukua nini yale matukio.
Yeah. Yakionekana yaonekana.
Wanaonekana kabisa.
Okay, okay.
Yaani naweza nikasema kwamba hiyo sinatokea makanisa yoyote kwamba mchungaji anaweza akawa anahubiri, anapigwa pia picha, wengine labda simu, sawa, wanachukua lile tukio na nini, mtu yoyote anajisikia.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Kwa hiyo wakafanya hivyo. Sasa walivyochukua, wamechukua madhabahu, wamechukua shirika, wakawa wametuletea nini zile detail.
Mm.
Sasa zile zikiletwa, kuna mifumo fulani wameiandaa, zinawekwa zile picha.
Okay.
Kama ushasikia kwamba unaweza ukaenda kwa mganga, mtu akaenda kwa mganga, alafu mganga akamwambia naomba picha ya yule mtu, kitu kama hicho.
Hey. Yeah, yeah, yeah.
Sasa ukiweka kwenye ile mfumo ile picha, anatokea mtu halisia yeye kama yeye.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Sasa walivyokuja, maajabu ya Mungu alivyofanya pale, kuweka zile picha kwenye mfumo, zikatokea sura zile za wachawi mbili,
Eh. Mm. Wachawi wapi?
wale wadada ambao tuliwatuma, ambao walichukua yale matukio.
Aha. Eh.
Tulivyochomeka kwenye mfumo, zikatokea zile picha mbili, sura zao, wale ambao walipiga picha.
Mm. Okay. Eh.
Alikutokea kanisa wala mchungaji wala washirika.
Mm.
Lakini hapo ukiangalia kwenye picha kuna mchungaji, kuna washirika kama walivyopiga.
Mm. Okay.
Lakini vilivyochomeka kwenye mfumo zikatokea hizi sura mbili
Mm. Za walioenda kupiga picha.
za walioenda kupiga picha.
Mm.
Sasa pale ukiconnect ukisema kwamba ufanye chochote, unaua hao watu wawili wanaoonekana kwenye mfumo.
Mm. Okay, okay.
Ya unawazuru.
Mm.
Sasa tukashindwa kufanya hivyo. Ule mfumo tukawa tumefeli.
Yeah. Mm.
Ile mbinu tukawa tumefeli. Sasa nikajiuliza huyu mtu ana nini? Ndio nikaanza kuchikata kwenye kichwa kwamba vipi na kwa nini iwe hivyo.
Mm. Mm. Yeah.
Ilivyoshindikana ikabidi niseme kumbe huyu mtu ana nguvu.
Okay.
Nikawa serious.
Mm.
Na kumbuka mimi nishatoa kafara na mzimu ulikuwa umeniaminisha kwamba ukiua baba yako utafaulu.
Yeah. Mm.
Na muda huo huo unakuwa mzimu unakutia nguvu, unakutia moyo, utashinda, utashinda, ni kitu kidogo.
Okay, okay. Yeah. Okay, okay. Mm. Yeah.
Basi nikawa nimekuja mimi kama mimi. Nilivyokuja nilishuka tena kama ilikuwa ni Jumapili.
Mm. Okay.
Ilikuwa ni Jumapili nikashuka.
Mm.
Ikabidi nijibadilisha mazingira, nitoke katika uhalisia wa nini? Yaani ule uhalisia nilivyo kabisa.
Yeah.
Ikabidi nivae pia mwili.
Mm. Okay.
Nikaje kwa Jumapili, nilivyokaa hapa nikaangalia kila kitu na mchungaji alikuwepo.
Mm. Mm.
Hasa kwenye mikono mimi nilikuwa na nguvu.
Mm.
Alikuwa pale madhabahuni nikawa natuma hivi kupiga ile nguvu ya kwake.
Mm. Yeah.
Nilivyotuma mara ya kwanza mimi mkono wangu ukapigwa ganzi.
Okay.
Ukawa kama umepoza, hauna nguvu.
Mm.
Sasa nikashangaa, nikapiga mkono wa kushoto, nikapigwa ganzi.
Mm. Mm.
Alafu mikono ikawa ina nguvu, haina nguvu kabisa.
Okay.
Yaani kama imepigwa ganzi fulani alafu ikawa mizito.
Yeah.
Nimekaa pale nazunguka, nazunguka kanisani.
Mm.
Nikaanza kujikuta kile ninachonuia kufanya siwezi, yaani hakifanyiki.
Mm. Okay, okay.
Kinachozungumza iwe hivi hakifanyiki.
Okay.
Sasa mimi nilikuwa na tabia ule usafiri unaongea.
Mm.
Nilikuwa nimetoka mle kanisani.
Mm.
Nilikuwa nimetoka mle kanisani, wananifuata, nikawa nimekuja hadi hapa kibanda unachokiona hapa. Ulikuwa ni mgawa mama mchungaji.
Hiki hapa, okay. Mm.
Nilipokuja mle nimesimama na tafakari hivi imetokeaje.
Mm.
Wakati nimekaa mle ghafla pale ule usafiri sasa ambao mimi nilikuwa na mzizi na ile vijiko.
Mm.
Kwamba nashika ule mzizi unaongea maneno.
Mm.
Labda nataka niende Kenya kwa dakika moja na sekunde unafika.
Yeah. Okay.
Unanuia maneno.
Mm.
Ukiwa umeconnect kile ule mzizi na yale maneno.
Yeah. Okay.
Sasa nimekaa kwenye kibanda naongea maneno kwamba sasa ile hali imekuwa mbaya na wasichana wachawi wanaambia ondoka, kuna hatari pale.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nimefika kwenye hiki kibanda kwamba niondoke.
Mm.
Naongea, naongea, nimeongea, niingize nishike ule mzizi niongee niondoke.
Mm.
Nikawa siwezi kutoka.
Okay.
Kuondoka kama nilivyozoea.
Mm.
Nimezunguka huku wao wanaendelea na ibada.
Mm.
Nimezunguka, nimezunguka. Kila nikitaka kuongea ninue maneno niondoke, nikawa siwezi kupotea.
Okay.
Kwa nini?
Mm.
Baadaye wamenikuta pale sana nahangaika.
Yeah. Okay.
Baadaye sasa watu wakawa wamenijaa.
Mm.
Nashangaa watu ametokea wapi? Sasa kuna watu ile awali nilivyokuelekeza kwamba awali kwamba ile kanisa nilivyoshukia kwa mara ya kwanza, watu walivyojaa wakanigundua huyu ameshuka juzi pale.
Mm. Mm. Mm.
Kuna siku ameshuka pale. Ndo huyu, ndo huyu, ndo huyu we.
Mm.
Wakawa wamenikamata pale.
Mm.
Sasa ile yani kwa sababu nirudi pia katika uhalisia wa kimwili, japo nina nguvu, lakini nirudi katika uhalisia wa mwili.
Mm. Mwili. Okay. Mm.
Nikaelewa kwamba wamenikamata. Baada ile kunikamata, ikabidi niweke vita ile ya macho kwa macho. Yaani kuna ile vita ya wazi.
Okay. Okay.
Maana nilipigana kwa kujificha.
Okay.
Ikabidi nijizilishe ile nini?
Mm.
Ile tabia.
Okay.
Nikasema hapana, sitakubali.
Mm. Mm.
Ikabidi na ule mzimu kanitia nguvu.
Yeah.
Wakinishika na panua ile mikono hivi.
Mm.
Wakipanua watu wanakuachia.
Okay.
Nikaanza kupambana nao uso kwa uso.
Okay.
Kupambana, nikipambana, kupambana, wakiniachia nikinuia kuondoka siwezi.
Mm.
Wakaniambia utatoka.
Mm.
Utatoka. Kwa hiyo nikajikuta nimebanwa.
Mm. Mm.
Wamenibana na ikashindikana kuondoka.
Okay. Mm.
Wakanibana utatoka mpaka useme.
Yeah.
Sasa kilichokuja kunitokea, wamenibana wakanipeleka mpaka kwa huyu mtumishi sasa.
Okay.
Wamenifunga, walikuwa wamenifunga kamba na Tumboni. Wamenifunga wakanipeleka kwa huyu mtumishi huyu Ima. Akasema kama kuna mtu anaogopa kuishi naye, mimi naenda kuishi naye, halafu mpaka afunguliwe atuambie ana nia gani na ametoka wapi.
Okay.
Walivyonifunga pale kunihoji, nikawa sizungumzi sababu ya agano ambalo nilikuwa nimeweka ilikuwa gumu. Nikawa sizungumzi zile siri.
Okay.
Tumefika pale, nilivyofika mle ndani, ule mzimu ukanipoteza.
Okay.
Nikaondoka Ndani kwa Ima.
ndani kwa Ima. Okay.
Nikawa nimepata kama uwezo fulani kwamba wa kuweza kuondoka ili eneo sasa ambalo ananifuatilia.
Yeah.
Alivyoondoka ule mzimu kanipeleka mpaka makaburini. Kuna makaburi hapo ya serikali hapo kwa chini hapo.
Okay.
Nimefika pale. Kufika pale, kwa sababu makaburini kuna connection pia ya mawasiliano. Kuwasiliana ule mzimu kwamba uje unichukue. Ile nguvu ikawa, yani yale mawasiliano kama yakawa yamekatwa.
Okay.
Nikawa siwezi kuondoka pale wala taarifa yoyote kwamba itakuja, maana kile kitu kinakuwa kinazungumza kabisa, unapata taarifa.
Okay.
Kama una connection na ile nguvu.
Yeah.
Unakuwa unapata taarifa. Sasa nikawa nahisi kwa nini inakuwa hivi. Nilikaa pale makaburini wiki nzima. Hakuna chochote kinatokea wala msaada wowote.
Okay.
Baadaye nimekaa ile siku ya saba, ile Jumapili, kuna nguvu ikawa inanivuta kunirudisha. Yaani sio mimi, kuna nguvu ikawa inanivuta pale, yaani kama upepo fulani hivi. Navutwa hivi. Nikavutwa, nikajikuta tena nipo hapa nimerudi.
Okay.
Na nikakuta watu wametaharuki, watu wanakimbia.
Yeah.
Yaani kaanza tu kushangaa naishi maisha ambayo siyaelewi.
Yeah.
Watu wakiniona wanakimbia, amefika, amefika. Baadaye nikaanza kutafakari hivi ni nini, kwa sababu kilichonisumbua pia sikuwa nimetolewa macho ya uchawi. Bado nilikuwa nayo.
Okay.
Kwa hiyo naona tu wachawi wenzangu wanaroga na nini, ila ushirikiano ndo hawanipi.
Okay.
Na nikiwaita labda kwamba waje wanisaidie, haiwezekani. Nasikia tu makelele ya watu na nini, watu wanaongea tumuue, tumuue, ameijia nini na nini. Basi ile hali ikanisumbua kwa kutokufahamu kwamba nipo wapi, na bado siwezi hata kujikwamua kuondoka wala kujipambania. Nikaishi kwa shida.
Okay.
Nikakaa na kale mazingira ni kukaa kama nilivyokaa hivi, kwa bado sielewi, kwa sababu nilikuwa sijawahi kukaa mazingira kama haya.
Okay.
Nilikuwa sielewi. Sasa ndo nikawa nakutana sasa huyu mtumishi huyu Ima ananishika mkono, anivuta twende, yaani anatumia kama amri fulani hivi. Twende, lazima ongee hapa sijui nini, anatumia kama ukali, ubabe.
Okay.
Nikasema sawa. Sasa mimi katika ufahamu nikasema ngoja. Ikabidi nisitishe ile nini, ile power, japo macho nilikuwa nayo ya uchawi.
Okay.
Nisitishe ile power kwamba niwasikilize. Nikawauliza hasa mnahitaji nini? Wakaniambia lazima utuelezee kwa sababu mazingira uliyopo ni tofauti na sisi tulivyo. Kwa hiyo lazima uongee ukweli.
Okay.
Wewe ni nani? Na umetoka wapi na una nia gani hapa?
Okay.
Walivyoniuliza nikawaambia mimi namhitaji mtu fulani. Maana shida yangu ilikuwa ni mchungaji Msafiri Malenda. Nikamwambia na shida ya mchungaji, nikimpata kesi itakuwa imeisha. Wakaniambia hutampata. Na cha ajabu nilikuwa siwezi yani kusikia hata sauti, kwa sababu kwenye ile nilivyokuelezea macho yale ya kichawi na nini, nilikuwa na ile picha yake. Ile picha ikawa imeondoka mazima.
Okay.
Siwezi kumuona na nini. Basi nikakaa na ile hali sasa, ilikuwa ni nasumbuka hivyo na hao watu wanaonitesa siwezi kuwaona hao hapa kama ninavyokuona mtumishi. Nasikia tu sauti, yani zinatumia amri. Nikasema ngoja nitulie. Katika kutulia siku moja nikawa nimekaa mle ndani. Mle ndani kwa Ima.
Okay.
Akawa sasa kwa mara ya kwanza ameniamrisha, ananiambia naomba tumombe Mungu.
Okay.
Sasa nikaanza kupata tofauti maisha ya Mungu. Alivyoniambia pale Mungu, nikafikiria mara kwanza nikawaza labda atakuwa nikiongoza naye nizidi nini uwezo,
Kule kwenye system zenu.
Yes, kwa sababu mimi nilikuwa sijapata ufahamu wa kuelewa kwamba kuna Mungu mwingine.
Okay.
Kaniambia naomba tumuombe Mungu, hatuwezi kulala tu bila kuomba Mungu.
Okay.
Nikajiuliza labda huyu ni kiongozi anayenizidi cheo.
Yeah.
Kwa sababu anasema tumuombe Mungu na hapa nimekwama kurudi.
Yeah.
Ni Mungu. Sasa nikajiuliza labda anaye huyu ambaye nipo naye au kitu gani?
Okay.
Hasa wakati ana, kwa sababu sauti nilikuwa nasikia anaomba kwa jina la Yesu, sijui wachawi, mizimu na kila kitu.
Yeah.
Akaanza kwenda tofauti na mimi. Nikasema hamna. Nikaanza kuongea pale, kuongea kuita mzimu, ushindani ule wa wazi.
Yeah.
Ghafla ule mzimu ukaniletea kisu. Ukaja mkono sha, ili asiweze kunigusa.